Lakini iko nguvu ukiitwa huko ndani, samehe, samehe. Kuna watu wamekutukana, samehe. Kuna watu wamekusemea mabaya, samehe. Wewe ukisoma katika Marko anasema unapoenda mbele za Bwana, unapoenda mbele za Bwana, hebu nenda ukiwa umesamehe, ukiwa umeachilia, unakwenda kububujika na Bwana. Shida ni kwamba tuna vidudu kwenye mioyo. Hebu ondoa hiyo miungu kwenye moyo, mbebe Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pungiana mikono namna hii. Pungiana mikono namna hii. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako umeelewa kwa sehemu. Wewe ni kiwanda kipi? Amina, amina. Kiwanda kipi cha umbea? Amina, amina. Cha laana, cha kuumiza watu, cha kuliza watu, cha kutenda. Yaani jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuwe viwanda. Na nimalizie kusema kuna watu ambao wanaweza wakafika kanisani leo, amina, amina, wameokoka, lakini wakifika kwenye kanisa wakaanza kuona umbea umbea, hawaendi tena. Haleluya, haleluya. Ulimi, ulimi, ulimi. Mwingine amejijia leo, anatamani atembee, pengine kuna mahali hajakaa sawa, anatakiwa atengenezwe, aanze kutengenezwa. Lakini akifika tu kabla hajaanza kutengenezwa, unaliona ile gauni, mpendwa, mfuate mpendwa, unaona hata gauni yake mtu imekaa vizuri, lakini tukatengeneza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tunafanyika kuwa miba kwa watu ambao tunatakiwa tuwavushe mahali. Tunafanyika miba kwa watu ambao tunatakiwa tutembee nao. Tunafanyika miba kwa watumishi wa Bwana. Tunafanyika miba wakati mwingine hata sisi wenyewe watumishi wa Bwana tumefanyika miba kwa watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze mazingira yetu yawe vizuri kwenye mioyo yetu. Tukipita mahali waseme mtumishi wa Bwana anapita. Tukipita sehemu waseme tumemwona Yesu hapa. Tukipita mahali waseme jamani, kuna tetemeko limetokea, bila shaka kuna mtu amepita hapa. Sio upite mahali waseme umemwona mama fulani na umbea wake, baba fulani na haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Hebu mbebe Yesu kwenye moyo wako. Halafu kuna wengine wamekuumiza, wasamehe. Walinena pasipo kujua, hata kama walinena kwa kujua, lakini inua moyo wako mbele za Bwana. Wewe na Mungu. Mungu ananiambia hivi kwamba alimuumba mtu kwa mfano wake, halafu akapulizia pumzi ya uzima ndani yake, maana aliachilia uwezo wa kutamka. Unatamkia nini watu wako waliokuzunguka? Unatamkia nini watoto wako? Unatamkia nini watumishi wa Mungu? Unatamkia nini watu ukikutana nao? Unatamka kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mshike mkono jirani yako mahali ulipo. Mshike tu mkono jirani yako mahali ulipo. Mwambie Bwana, unajua hata hapa nilipofika inawezekana nimekuangalia jicho baya, nisamehe. Mwambie tu nisamehe, nisamehe kabisa. Inawezekana nimekuangalia.